Karibu sana mtazamaji, ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo kutoka Mwanza. Tafakari hii ya leo ni tafakari itakayokusaidia wewe na familia yako au katika kazi zako. Unaweza kutumia tafakari hii mnapokuwa kama familia mnasikiliza, au unapoingia kazini, ofisini, unasikiliza kabla ya kuanza kazi zako. Tafakari hii itakusaidia sana iwapo utaifuatilia moja baada ya nyingine. Na tafakari ya leo inatoka kitabu cha Mathayo sura ile ya 17 kuanzia mstari ule wa 15. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninaopendezwa naye, msikilizeni yeye. Mpendwa mtazamaji, katika ulimwengu huu kuna sauti mbili zinazozungumza na nafsi yako. Kuna sauti ya Mungu na kuna sauti ya Yesu. Kuna sauti ya Mungu na kuna sauti ya Shetani. Sasa Yesu anazungumza kwenye Injili ya Yohana sura ile ya 10, anasema mimi ni mchungaji wangu, kondoo wangu huisikia sauti yangu, wala hawezi kuisikiliza sauti ya adui, wataikimbia. Kwa hiyo Yesu anakuambia kwamba, Mungu anakuambia kwamba msikilizeni Yesu, mwana wa Mungu nipendezwaye naye. Sasa usikilize. Ukimsikiliza Yesu kuna faida. Usipomsikiliza Yesu hakuna faida, ni hasara. Napenda kwa bibi, naomba nikusomea kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30, uweze kuona faida ya kumsikiliza Yesu mara kwa mara. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30 kuanzia mstari ule wa 19. Sikiliza maneno haya. Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana nayo milele, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako. Unaweza kuona unasema hivi, na kuwekea mbele yako baraka na laana, lakini utapata baraka iwapo utaisikia sauti ya Bwana. Kama utakuwa na tabia ya kuisikiliza sauti ya Bwana na kuifuatilia. Twende kwenye kitabu kingine mpendwa, uweze kuona umuhimu wa kusikiliza sauti ya Yesu. Huyu ndiye mwanangu mpendwa ninaopendezwa naye, msikilizeni yeye. Usipomsikiliza yeye, utamsikiliza mwingine ambaye atakupeleka mahali pabaya. Sikiliza huyu aliyepelekwa pabaya. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 15 kuanzia mstari wa 22. Na Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Sauli aliambiwa na Mungu, nenda kawapiga Waamaleki wote, teketeza kila kitu, usibakishe, ua kila mtu, ua kila kitu. Akambakiza mfalme Agagi, akabakiza na kondoo walionenepa, akiamini kwamba kondoo walionenepa wale atamtolea Mungu dhabihu. Unaona, amesikia sauti ambayo inamuelekeza kumwabudu Mungu, lakini anamwabudu Mungu kisivyo na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kuna watu wanamwabudu Mungu kinyume na mpango wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kuwa unamwabudu Mungu lakini ni kinyume na mpango wa Mungu. Sauli ameandaa kafara, ameandaa dhabihu na kila kitu, lakini Mungu aliambiwa tekeleza kila kitu. Kuna marafiki ambao Mungu anataka uachane nao. Kuna mambo ambayo unapaswa uachane nayo. Je, unasikiliza sauti ya nani? Kutii ni bora kuliko sadaka unazozitoa. Hata ungefunga mara ngapi? Mara 100 kwa siku, mara 100 kwa mwaka, haijalishi. Je, unaitii sauti ya Bwana? Kama huitii, Mungu anasema nimekuwekea mbele yako baraka na laana. Usipoitii sauti ya Bwana, maana umechagua laana automatically. Asema mbingu nimeziita hizi mbingu zote ziwe mashahidi, nimekuwekea hivi vitu mbele yako, umejichagulia wewe mwenyewe matatizo kwa kutokuisikiliza sauti ya Mungu. Kwa hiyo ndugu mpendwa, napenda nikwambie hivi, utaitambuaje hii ni sauti ya Mungu na hii sio sauti ya Mungu? Utaitambuaje hii ni sauti ya Yesu au ni sauti ya Shetani? Twende kwenye Wakolosai sura ile ya 3. Wakolosai sura ile ya 3. Wakolosai sura ile ya 3. Wakolosai sura ile ya 3 kuanzia mstari ule wa 14. Sikiliza, nitasoma mpaka wa 16. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Unaona, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, katika hekima yote mkifundishana kama tunavyofanya sasa hivi, na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Sasa kwa anasema mstari wa 15, anasema hivi, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Anasema amani ya Kristo. Unapoona una amani juu ya jambo lolote, juu ya mtu yoyote yule, tambua shetani hapo anazungumza na wewe. Yesu anazungumza naye, anakuambia huko sio kwa kwenda, achana na huyu mtu. Unapoona hakuna amani, so amani ya Kristo iamue moyoni mwenu. Katika lugha ya Kiyunani neno hili iamue ni sawa sawa na refari kwenye mpira. Mpira uende kwa Yanga au mpira uende kwa Simba. Mpira upige kwa Simba au upige kwa Yanga. Ili neno amani ya Kristo iamue, neno lake linavyofanana linatumika vile vile katika marefali wa mpira. Kwa hiyo ni jambo la msingi kufahamu kwamba hili ni muhimu. Na kwenye Zaburi ya 29 mstari wa 11 inasema hivi, Mungu huwabariki watu wake kwa amani. Zaburi ya 29 mstari wa 11, Mungu huwabariki watu wake kwa amani. Unapoona hapana amani, tambua Mungu hayupo. Unangoja nini hapo? Oh, watu watanicheka, watanidharau, watanisema vibaya. Hao watu hawakufia msalabani. Yesu ndiye aliyekufia msalabani. Msikilizeni yeye. Mpendwa mtazamaji, Mungu anakupenda. Usiruhusu sauti ya kukatisha tamaa ikaingia ikakuongoza kinyume na mapenzi ya Mungu, ikakupeleka kwenye laana badala ya baraka. Na njia nzuri ni hii, Wafilipi 4 mstari wa 8. Wafilipi 4 mstari wa 8. Sikiliza maneno haya mpaka ule wa 9. Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Mambo mliyojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Haleluya. Anasema lolote lililo zuri. Unataka nyumba ni zuri, unataka mume, unataka mke ni zuri, unataka kuwa tajiri ni zuri. Anasema litafakarini hilo, lakini litafakari katika mtazamo wa Mungu. Mungu anasema nimekuwekea mbele yako baraka na laana. Baraka kama utaisikiliza sauti ya Mungu na kuitii. Haleluya. Huyu ni mwana wangu mpendwa, msikilizeni yeye. Kama unaangalia channel hii kwa mara ya kwanza, jisajili ili nitakapoweka video mpya kesho upate taarifa haraka sana. Bofya pale kwenye subscribe, itatokea na kengele, bofya ili uweze kupata taarifa mapema, na Mungu akubariki sana. Kwa heri.